Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen. Tunafahamu kabisa kwamba bwana kuna ngoma ambayo imetoka hivi karibuni ya Harmonize Konde Boy na kwenda kwa jina la I Made It, ngoma ambayo amefanya na Bobby Shmurda bila kumsahau BN Soul kutoka kule Kenya. Sasa ngoma hii imetoka hivi karibuni, lakini siku kama tatu nyuma yake ilitoka ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Mapozi, ngoma ya Diamond Platnumz akiwa ameshirikiana na Mr Blue na Jay Melody. Of course hii Mapozi ni kama vile ni new vision ya nyimbo ya Mr Blue ya zamani kidogo ambayo ilikuwa inaitwa Mapozi na Me. So amerudia hiyo ngoma na wamefanya vizuri pia. Lakini sasa kuna baadhi ya mistari mule ndani watu wamekuwa wakimlaumu na kumshutumu na kumwandama Diamond Platnumz. Kwa mfano, kama umeisikiliza ngoma ya Mapozi, basi moja kwa moja utakuwa umesikia kuna mistari ya Jay Melody watu wameisifia sana, wamesema kwamba uandishi wa Jay Melody humu ndani amewakimbiza wote. Lakini pia vile vile kwenye upande wa rap na verses za Mr Blue watu wamesema kwamba ni msanii ambaye ana swag sana na amekimbiza kweli upande huo. Diamond amesifiwa kwenye mambo ya intro na outro, lakini mistari yake watu wameikandia wakidai kwamba anaimbaga vitu vyake vya masiara, vitu vya kitoto. Maana tunafahamu kabisa kwamba kwenye nyimbo za Diamond tunasikiaga mambo ya ukuti ukuti, bilinge, ndombolo ya solo, bila kusahau matikiti matikiti kudondokea, kama the way ambavyo alivyoimba katika ngoma hii hapa ya Mapozi. So huu mstari wa Diamond kuimba matikiti kudondoka matikiti kudondokea ni nyimbo ambazo anachezaga mabinti zamani huko utotoni. Sasa amekuja kuimba katika track yake hii ya Mapozi, kitu ambacho watu wengi sana wamecriticize hiyo issue. Kwa mfano, nataka nikueleze hapa baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza. Ukiangalia upande wa Diamond ameposti, watu moja kwa moja walianza tu kulaumu. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema bwana, matikiti kudondoka matikiti kudondokea. Huu mstari wa Diamond ulikuwa na maana gani? Alafu kuna mtu mwingine amekuja kuzungumzia hilo pamoja na nyimbo ya Harmonize mpya ambayo imetoka hivi karibuni inaitwa I Made It. Watu wakasema kwamba wao wanaimba matikiti, Konde anapiga international collaboration. Umeona bwana, alafu wakaeleza hapa chini kwamba wakati wao wanaimba matikiti kudondoka matikiti kudondokea, mwenzao Harmonize anapiga ngoma za kimataifa. Umeona, nyie endeleeni kukomaa na matikiti yenu tuone mtafika wapi. So hiyo ni moja kati ya page huko mitandaoni zimezungumza kuhusiana na hiyo ngoma ya Diamond Platnumz ambaye ameimba mambo hayo ya matikiti kudondoka matikiti kudondokea. Sasa Diamond baada ya kuona mambo kama hayo yameanza kusambaa kwa mitandaoni kupitia ukurasa wake wa Twitter, akatweet akaandika hivi: bwana, kama umenielewa au kama unaelewa niliposema matikiti kudondoka matikiti kudondokea, my friend, ungeachana na challenge za TikTok please. Diamond ameandika hivyo. Sasa kuna mtu akaja akamjibu hiyo comment. Kuna mtu alikuja akamjibu hiyo comment na kitu ambacho alichokiandika kidogo siwezi kusema kwa sababu siwezi kusoma, lakini in short ni kwamba watu hawajapendezwa kabisa na ngoma ya Diamond Platnumz, hususan katika kipande cha matikiti kudondoka matikiti kudondokea ambacho Diamond mwenyewe ndo ameimba hivyo. Sasa wewe ukiwa kama mdau unaizungumziaje hii ngoma? Je, mstari wa Diamond ambao ameimba matikiti kudondoka matikiti kudondokea unaweza ukasababisha ngoma nzima ya Mapozi ikashuka na ngoma ya Harmonize ya Made It ikawa ni bora kuliko ya Mapozi kutokana na mstari mmoja wa Diamond Platnumz? Tuweke maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.